Na mambo vipi?
Mambo poa.
Hongereni na ushindi.
Asante sana.
Imekuwa siku njema kwenu mpaka unatuambia tukupishe njiani, mabingwa wanapita.
Tunapita sisi mabingwa.
Umeionaje mechi ya leo?
Nimeona iko open.
Kingine kizuri ulichokiona kwenye mechi ya leo?
Yaani kizuri ninachokiona ni kwamba wachezaji zile dabi zote wabaki wachezaji, mashabiki tunapigizana kelele mtaani. Yaani tubaki si mashabiki.
Ukiwa unamaanisha nini?
Tulikuwa na maisha kwamba yani uwanjani wakishashinda Simba na Yanga, tukibaki mashabiki tusipigizane kelele. Yaani sisi ndo tuna point. Sijui umeelewa?
Nyie mna point kivipi yani?
Tuna point kwamba tumechukua ubingwa leo.
Tunashukuru, lakini sasa utuambie vizuri ya kwamba wewe mchezo wa leo, kwa sababu mchezo wa leo haujaisha. Mchezo umeishia njiani. Nyie sawa mmepewa ubingwa, lakini je, wewe unaonaje mechi ya leo jinsi ilivyo na mambo jinsi yalivyotokea?
Mchezo wa leo ni kwamba wamesha njiani kwa sababu walijua nini kinaenda kutokea. Yaani wangekubali kufika mpaka dakika 90, goli 8 9 zingefika. Kwa hiyo walikuwa na haki ya kufika goli 2 zinawatosha. Kwa sababu sisi wanatufunga mara 4 au 5 mfululizo kama mashabiki na wachezaji kwenye dabi. Sisi tulijipanga kwamba kwenye dabi ya mashabiki tuwakate hiyo midomo yao.
Ma influencer ama mashabiki wa Yanga wanasema kwamba Ahmed Ally kuna namna ameharibu mchezo baada ya kuingiza mchezaji ambaye yeye sio influencer wa Simba. Wewe hilo unalichukuliaje?
Ni nani huyo na namba ngapi?
Namba 3.
Namba 3 ni nani anaitwa?
Jina lake limenitoka kidogo, lakini ndo mchezaji ambaye baada ya kuingia ndipo tatizo lilipoanza kutokea.
Nikwambie kitu. Yule mchezaji namba 3 ni yupo wekundu wa Terminal. Akitaka kadi yake na namba yake yupo wekundu wa Terminal. Akimtaka muda wote na saa yote anampata. Ni wekundu wa Terminal yule.
Wewe ni shabiki, kwa sababu my friends wa Yanga wanasema kwamba mechi ya leo walitakiwa wacheze watu ambao wanaonekana kwenye kipaza muda wote. Yaani unapokuwa unaelezea wakina Kisugu, si ndio eh? Watu kama hao, labda Malaika wa Simba, hao ndio walikuwa wanataka wacheze. Nyie imekuwaje kwenu wamekuja kucheza watu ambao hawaonekani kwenye kipaza?
Nikwambie kitu. Kama leo ukisema mchezaji Kijumbe tumemuona, wewe unamjua Kijumbe? Ndio mimi hapa.
Kijumbe huyu jamani.
Unanijua? Si ndio mara kwanza unaniona leo? Mimi sio mtu wa kamera. Hata namba 3 sio mtu wa kamera. Kwa hiyo kama mtu anasema namba 3 sijui ni na nini, ni kitu ambacho wakubali tu, wakubali kwamba wameshindwa. Namba 3 yule pale ni mtu wekundu wa Terminal, ndio mtu ambaye anacheza kila siku. Kwa hiyo kama hawataki ni wao ambao hawataki, kwa sababu sisi kama mashabiki tuliwahi tu tulisema kwamba wanatufunga kila siku kwenye dabi. Leo kama mashabiki ndio watu tunapigizana nao kelele kila siku mtaani, inabidi tuwafunge midomo. Leo tumewafunga midomo kama tunavyosema kwenye Super Hamasa, kwa tunasema yani kwamba maneno yao tumewakata midomo, ndio sisi mashabiki tumewakata midomo.
Lawama kwa upande wa Young Africans zinaelekea pia kwa kocha, mwamuzi wa mchezo aliyokuwa anaamua. Pengine wewe unaona mwamuzi wa mchezo alikuwa sahihi kwa maamuzi ambayo ameyafanya?
Binafsi yangu ilikuwa sahihi, kwa sababu kama angekuwa sio sahihi asingekuwa hapo KMC leo asimame na kama sisi shabiki ametusimamia, ndio mwamuzi ambaye anatusimamia. Kwa hiyo kama hautaki ni wewe, sio sisi. Yaani kama hautaki shabiki kama mashabiki wengine ni wewe, sio sisi.
Kwa upande wako unaona maamuzi ya mwamuzi alikuwa sahihi?
Maamuzi yangu binafsi yuko sahihi. Kama angekuwa hataki sio sahihi, tuliwapa option hizo mbili, tuchukue pointi 5 leo au wabageni siku nyingine tuje kucheza mashabiki kama mashabiki.
Lakini pengine unazungumziaje hiki ambacho kimetokea leo hapa KMC kati ya mashabiki wa Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi?
Kama binafsi nazungumzia kwamba kama tumewapiga KO, yani wataki wastaki, yani kama tukukutana mtaani Simba sijui Yanga sijui nini, kwamba kubali tumewapiga KO.
Pengine utakuwa ni mwanzo mzuri kwa Simba Sports Club mpaka kwenye senior team.
No, tunaongelea mashabiki. Yani dabi ya mashabiki, tunaongelea mashabiki. No, yani kama wachezaji wakicheza ni wachezaji, sisi ni mashabiki. Wao wanataka dabi ya mashabiki. Mashabiki tumejitokeza KMC leo, tumecheza. Hata body language inakueleza kwamba mashabiki tumekuja, tumechukua pointi zetu 3. Kwa hiyo wamesusa, sio sisi. Kama wamesusa kwamba referee sijui nini nini, ni wao.
Sisi kama mashabiki tumechukua pointi 3 muhimu. Kama wanaona haiwafai tu mwadhulumu, wapange tarehe nyingine.
Kuna kitu itaongeza labda kwa kikosi chenye cha wekundu wa Msimbazi, wachezaji senior team?
Yaani senior team kwamba ya binafsi naona mimi hapa ni shabiki. Ni mwashabiki mwanachama. Hii dabi ni mashabiki. Yaani kwamba mashabiki plus mashabiki tumekuja tumechukua pointi 3 muhimu. Wakitaka kwenye wachezaji waende kwa wachezaji yani tuongelee kama wachezaji. Leo tunaongelea mashabiki, si ndio? Mashabiki tumechukua pointi 3 muhimu. Sasa kama unaona leo haiwahusu au kama leo kwamba haiwafai, kama referee ametubeba, wapange tarehe nyingine. Yaani mimi naongelea kama leo kama sisi ni mashabiki Simba Yanga dabi. Mimi nimetoka mbali bro. Nimefuata hii dabi. Dabi nimeipenda na nimeibeba. Kama wanaongelea nini? Wanaongelea dabi, wanaongelea yani timu. Sijaelewa kama tumewapiga goli la kwanza, tumewapiga goli la pili, bado wanasusia timu, wanasusia mechi.
Nadhani huu mchezo ulikuwa unatazamwa pia na wekundu wa Msimbazi, paka vikosi vyenyewe na uongozi wa Simba walikuwa wanaifuatilia. Pengine kwa haya matokeo ambayo mmeyapata nyie mashabiki, unaenda kuongeza kitu chochote kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi chenyewe?
Yaani kikosi cha Msimbazi kwamba yani wanavyokuwa 11 uwanjani, almost tufanye 15. Tunakuwa tunawabeba kwa ajili yao. Waangalie hata wachezaji. Sisi leo tumekuja kwa wingi zaidi yao, tumecheza sisi. Kwa hiyo kama wachezaji watuangalie sisi mashabiki jinsi gani tulivyoumia na tumefocus turudishe heshima yetu kama nembo ya Simba tumerudisha. Kwa hata kama wakicheza kama dabi mechi nyingine, yani wapiganie, waangalie, yani wapambane kwa ajili ya kwetu sisi.
Kama nyinyi mlivyopambana.
Kama sisi tulivyopambana, kwa sababu sisi kama mashabiki tunatoka sehemu tofauti tofauti, tunafuata kwa support wao. Kwa kama leo tumewasupport wa kwao sasa, yani sisi wametusupport wa sisi. Kwa wanavyoona kama wameumia wachezaji na uongozi wametusupport sisi. Kwa hata sisi yani vile tunavyoumia kwa support wao, kwa sababu tunatoka mashabiki tunakuja uwanjani kwa support wachezaji. Jinsi gani wapambane, waturudishe furaha yetu. Una furaha yetu sisi mashabiki tumecheza, tumefurahi, tumechukua pointi 3 muhimu, goli 2. Kwa hiyo wao wasichukue pointi 3 na goli 2. Kwa nini?
Ila wanasema kwamba kwa ushindi huu mmesahau shida zenu zote za nyuma.
Of course tumesahau shida zetu kwa sababu leo tumeshinda. Binafsi mimi hapa Blandina Kijumbe nimesahau shida zangu kwa muda, kwa sababu nakuja uwanjani lakini hivi tutashinda kweli? Hivi kwa nini Yanga? Hivi kwa nini? Sijui unanielewa vizuri. Kwa hata kama wachezaji wakiingia uwanjani waseme kuna kijumbe anatokea fulani, kuna mchezaji anatokea sehemu fulani, kwa nini mimi nisipambane? Yaani kama unapewa pasi ushinde goli, alafu unapewa pasi unatoa nje. I make sense.
Kwenu mnasema nini? Mwanzo mzuri wa Simba Sports Club?
Unaongelea mashabiki au wachezaji?
Pande zote.
Pande zote. Kwa mashabiki tupe vizuri, tumechukua pointi 3, tuna magoli 2. Umeelewa? Kwa binafsi tu mashabiki, mimi nimependa sana walivyotengeneza hii dabi ya mashabiki, ili wajue wachezaji kwamba mashabiki tunapambana tupate heshima yetu. Ndio maana tumepambana leo tupate heshima yetu. Of course tumepata mashabiki heshima yetu. Why, kwa nini wachezaji usisingizie sijui nani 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 kafanya hivi? Umeelewa? Wewe kama mchezaji ingia uwanjani, sema mimi ni mchezaji niliyesajiliwa, natakiwa nifanye mchezo fulani nipate goli. Umeelewa vizuri? Kama upate goli, kwa nini usipambane kwa ajili ya kwetu sisi? Sisi leo mashabiki tumeenjoy. Wachezaji baadhi walikuwa pale jukwani wanatuona, wanaocheza, wanaoshangilia, wanaofanyaje, lakini tumewapa heshima wale wachezaji. Kwa wale wachezaji wasipate heshima. Sijui umeelewa vizuri.
Kwa hiyo mnaitaka heshima kwa wachezaji.
Yani sisi tunataka heshima ya wachezaji kwetu sisi mashabiki. Una mimi nipo Mwanza naenda, Kigoma naenda, Tabora naenda, Ruangwa naenda.
Kwa ajili ya Simba.
Kwa pesa zangu, kwa Simba yangu. Umeelewa? Kwa nini wao wamekuja KMC tu na wale of course ukipiga hesabu hata 10,000 haishi. Lakini tumewapa heshima, si ndio? Kwa hiyo mimi naenda Kigoma, alafu wanipe heshima yangu kwa nini?
Naitaka heshima.
Nataka heshima yangu. Mimi natoka Dar, napanda gari naenda Kigoma.
Kutoka Simba.
Hakuna cha kufuata kingine.
Umefuata mpira.
Pointi hizo tatu.
Na kombe umechukua.
Na kombe nalitaka. Yaani kombe mimi of course mimi nalitaka kombe. Silipwi bro. Mimi silipwi. Lakini kushindwa kwao ndio mimi furaha yangu. Kwa hiyo inachukua muda. Yaani nisongee maneno mengi kuzunguka. Wachezaji, kama umealikwa kuchukua pointi tatu, kaza bro.
Shukrani sana Kijumbe.
Nashukuru sana.